Inajua sisi wote tutaumia hapa. And that is why we must speak in one language. Na ukiangalia, nimeangalia viongozi wetu ambao wako huko juu, nikaangalia kina Musalia, nikaangalia kina Wetangula wote, na nikaangalia watu wanaweza tuunganisha sisi ama hawezi. Nikaangalia nikasema, hawa jamaa hawezi tupeleka pale penye kina Masinde Muliro, penye wakina kijana Wamalwa walikuwa wametuweka kama jamii pamoja. Lakini because wakati wanapoenda pale juu wanatusahau sisi kama jamii. And that is why we have never united as people of Western Kenya. Ndio mimi nimesema lazima tuanze mazungumzo. Ndio leo nimesema tukakuwa na jana, nimekutana na vijana wa Western wote viongozi kule nyumbani kwangu Mumias, ili tukaweze kusemezana sisi kama vijana. Tutaendelea kukaa chini tukiona jamii yetu ikiendelea kupotea hivyo, hatuwezi kuwapanga. Ndio tukasema tunaanzisha vuguvugu la Western Kenya ili tukaweze kuelimisha vijana wetu waweze kushika kura, waweze kushika IDs. Na wakati IEBC itamaliza kutengeneza commission ikuwe in the place, waanze kufanya registration na waregister kura. Na tunasema hii ifikia 2027 tutaanza ile process ya sensitization, ili ya kwamba hiyo siku hakuna hata kijana hata mmoja atakunywa pombe mpaka tupige, kwa sababu tunaachia mama ndio wanapiga kura, alafu sisi tunabaki nyuma. Mimi lazima pia tuanze kujiuliza, lazima tuanze kujiuliza ya kwamba these political parties ambazo tuko registered in, na nisaidie hiyo microphone nyingine pia. Let me have that microphone. Asante. So ndo nasema lazima pia tukuwe na political parties ambazo zitakuwa consistent with the principles. Hatuwezi kuwa na political party ama chama ambayo ni wakati wa election, election ikishaisha mambo yenu na chama imeshaisha. We must have a political party ambayo itakuwa na interest, ichunguze wale viongozi ambao wamechaguliwa katika hiyo chama wanafanyia wananchi wao kazi ama hawafanyi kazi, ama namna gani? Nasema vibaya? Sitaki maneno kama juzi. Mmeona juzi tumekuwa na chama chetu cha NC. Chama cha NC baada ya election kimeenda wakauza. Sasa sisi tumebaki kama mayatima. Na hata tuko hapa na chama chetu kama hapa for example cha ODM. Sisi tukiwa kama watu wa ODM lazima pia tujiulize tunapata benefit gani as the region. Ama nani trailer inaweza enda, mambo ni mengi. Tuendelee. Asante. Lazima pia tuanze kujiuliza hizi political parties hizi ziko na interest ya mwananchi ama hazina. Ndio tumesema this time round tunataka kuanzisha vuguvugu la vijana ambayo italeta watu wetu, na ikifika 2027 tutaongea na agenda moja. So kwa hayo mengi nataka niseme asanteni sana, lakini tutakuwa na kuna siku ya kuongea mambo ya nipate Nuru sasa. Nuru ebo from Western Kenya. Lakini viongozi wengine wote wamekuwa wakienda pale, wanabakia pale, haongei the interest of our people. And that is why watu wetu wa jamii ya Waluhya wajaunga mkono. Ndio sisi vijana tumekuja tukakaa chini, tukasema we cannot sit back and wait for another 30 years ndio tena tupate watu wetu wakuje pamoja. Ndio tukaleta vijana wa Busia, vijana wa Trans Nzoia, vijana wa Bungoma, vijana wa Kakamega, Vihiga, so that we may speak in one language. And the reason for this ni ya kwamba sisi viongozi wa Western Kenya tumedharauliwa sana. Tukienda kule State House wanatuangalia, wanawaangalia, wanawapatia chai na wanarudi mikono tupu, na wanasema ati sasa tuko wako katika serikali. Ndio sisi tumesema hatutakubali. Na nyinyi watu wa Busia ndio watu ambao ukiangalia ni barabara mingi ambazo zimebaki nyuma hadi kwa yenye haina tama, kwa sababu tunasema sisi ni watu wa ODM. Wanakuja kufanya birthday ya chama, wanakuja hapa wakipata minofu wamepika. Yani kata babere lukhwa kukampenanga makhuwa ka Azimio, khubolanga mbu Azimio khukampenanga mundu aboye Khubola Azimio watu khabanyola isala 2022 Mwalasi Oparanya ekhuba waziri wa finance. Mara bandu shilabanyola khasa mujenzi nobola makhwa ka expert. Bana niwachinja bindu byosi baye Oparanya bamwese bindu byafundisa. Sasa unajiuliza, lakini ikifika wakati wa kura wanasema wao ndio wana command Western Kenya. Na nikiwauliza nembolakho ni bakhuya, bana bakhwile ubibe bakhuya. Bakhuya. Eh? Eh? Bana ai bana ndole tsingumi. Lakini yote ni mambo ya dunia na mambo ya ulimwengu. Lakini nataka nishukuru watu wa Kenya, wale watu wa jamii yetu ya Waluhya walisimama wakati wa mpira wa FC wakasema tunaenda Nyayo Stadium tuone nani atagusa huyu kijana wetu. Na hiyo ndio the spirit ambayo inaonyesha kwamba the Luhya nation is ready to unite. Tukuwe na kina Moody Awori ambao walikuwa wanasikia Kenya yote, lakini mara hii tunasema tuungane pamoja, na tunasema adui wetu ni mmoja, chama chenu cha ODM. Wakati wanatafuta kura wanasema nyinyi, wakienda huko hakuna. Ndio tumesema hata ule mwenye atakuwa ni mzuri mmempenda, lakini hayuko katika vuguvugu letu, ili tuongee na sauti moja, huyo mtu mwangushe na aende nyumbani. Otherwise, asanteni sana. Najua tutakuja kuwa na mkutano mkubwa hapa Murumba na tuongee mambo yetu ya kisiasa ya kwenda mbele. Asanteni sana. Vijana power. Basi nataka nichukue nafasi kwanza. Haya, tungoje kwanza mambo ya wewe, ngoja sasa hizo kwanza. Ngoja. Haya, nataka sasa tuchukue nafasi kwanza kusema asanteni sana. Sisi leo tumekuwa na msafara, jana tumekuwa Kakamega, tumekuwa kule Ikolomani, tumekuwa Butere, tumekuwa Kakamega Town, tumekuwa leo, tumekuwa kule Nambale, tumekuwa Busia Town na tuko hapa na tunazidi, tutakuwa Bungoma na tutakuwa kote kote. Na ajenda jana juzi tumekutana na vijana. Jana tunakutana na vijana wote wa Western Kenya, viongozi ambao wanatamania kuwa viongozi, na tukakuwa na yale kuzindua vuguvugu la vijana wa Western Kenya, kwa sababu sisi vijana tumejiuliza for the first time is kama 30 years ago ndio tulikuwa na kina Masinde Muliro, wakina kijana wa Malwa ndio waliweza kuunite our people na tukaweza kuungana pamoja. Lakini for the last 30 years hatujakuwa na mtu yeyote kiongozi ambaye ameunganisha watu wetu. Ndio mimi sasa nikaita vijana tujiulize, sisi watu wetu tutaongoja mpaka Musalia ama kina Wetangula kuja kutuambia, and yet they are not doing what they're supposed to be doing. Ndio mimi kama kijana nikasema nijitoe, niweke because tuongee na lugha moja, kwa sababu unapata viongozi wetu wakienda kule State House wanadharauliwa sana, wanaenda kule wanarudi bila kitu chochote, wanakuja tu na chai wanakunywa, wakikuja wanaambia maendeleo, lakini hakuna. Western Kenya tunakuwa tunatengwa kwa mambo ya maendeleo, na hiyo ndio umeona, kwa sababu hatuko united. Tuko na vyama mingi hapa, tuko na ODM, tuko na Ford Kenya, tuko na DAP na yote iko pale, lakini because of that disunity ndio unapata watu wa Mount Kenya wanapelekea mabilioni mabilioni na zile area zingine, lakini sisi tunabaki bure. Ndio sasa tukishikana pamoja tukuwe na watu wenye tunaenda mali pamoja. Ndio sasa nataka niwaulize watu wa Bumala, watu wa Bumala, economy yetu ikiwa mzuri, haijui Mluhya, haijui Mkikuyu, haijui Mjaluo, inajua sisi wote pamoja. And that is why we have to unite together as a region. We speak one language, and that is what is going to bring development in our region. Mnanipata kweli? Sasa ndio nataka niwaulize, wakati tunapoanza hii vuguvugu hili, lazima tujiulize, Busia yetu itabakia hivi? Ati wakati wanataka kucelebrate their birthday wanakuja hapa, wakati wa maendeleo wanapeleka kwingine. And that is we want political parties ambazo zita account hata viongozi wetu waulize, mlichaguliwa katika vyama vyetu, nyinyi mmefanyia wananchi wetu kazi gani? Na that is the kind of the conversation ambayo tunataka tukue nayo kama vijana. Sasa mimi nataka wamama, wazee, vijana na kila mtu muungane na sisi ili ya kwamba we have to speak one language. Na tutatembea kote, tutaenda Trans Nzoia, tutaenda Bungoma, tutaenda Vihiga, so that we by 2027 hatutapangwa. Wakati walipata pale, kama nyinyi ni watu wa Busia, wakati walipata nafasi hawakuwapatia, lakini sisi hatuna haja na hiyo.
Tunataka sema sahau yaliyopita, tujenge yajayo, si ndio? Ama nasema ukweli ubaya? Sasa nataka watu wa Bumala tuungane pamoja, na tukishaungana pamoja tuongee sauti moja, na hii sauti itafanya hii town yetu hii ya Bumala ama Western Kenya region ikuwe sawasawa kimaendeleo. So hiyo ndio mambo ambayo tumesema. Otherwise, asanteni, nitakuja kupanga siku ambayo tutakuwa na mkutano mkubwa, tuongee jinsi tunavyotaka kwenda. Ndakabona bikwe. Ndakabona bahuya. Kule. Mimi si unaona nilichaguliwa huko, nilikuwa sina nyumba, sina mtoto, sina bibi, nilikuwa tu hivyo tu. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nikaenda, si ndio? And that's why unaona nafanya kazi nikijua ya kwamba this is my future and my future is my people. Sasa mimi nataka watu wa Bumala tushikane pamoja na tuungane pamoja. Tusijue huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi, but let us unite for the sake of economy yetu ya Western Kenya. Nitakuja tuongee kwa mambo ya kwenda mbele, lakini wakati tunaenda kuannounce, tunaanza kutangaza, muingie wote, na mbunge yoyote ama gavana yoyote atakuwa kwa hiyo vuguvugu, atakuwa mnampunish kwa sababu hayuko katika hiyo vuguvugu. Asanteni sana. DJ, tuwekee ngoma kidogo.